Hakuna kitu hadimu ambacho huwa kinasubiriwa kwa hamu, hususani linapokuja swala la dabi, tena dabi yenyewe ni ya Kariakoo inayowakutanisha Simba Sports kwa Young Africans au Young Africans kwa Simba Sports. Kama kikosi, ile first 11 huwa ni kitu muhimu zaidi kwa wanaofuatilia mpira wa miguu hususani kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Mimi nipo na Heavyweight Dula. Nataka tu atupitishe kwenye vikosi vya timu zote mbili ili tujue mbivu na mbichi itakuwaje, kwa namna atakavyopanga kikosi, unadhani mechi itakuwaje? Heavyweight Dula, kwanza hali yako iko vipi kaka?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, of course tukianza kwenye moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club au tuanze na wa nyumbani.
Naam.
Wa nyumbani.
Waanze kwanza wenyeji alafu waje wageni.
Tuanze na wenyeji of course Yanga, ambacho kinaongozwa na kocha Miloud Hamdi.
Naam.
Golini ataanza Djigui Diarra, Mdaka Mishale, kwa ajili ya kustopisha yale mashuti ya Kibu Dennis.
Mdaka Mishale. Screen protector. Okay.
Kwa sababu bana Kibu Dennis anapiga sio mchezo.
Na hizo ndo mechi zake.
Na hizo ndo mechi zake.
Okay.
Kwa hiyo golini atacheza screen protector Djigui Diarra. Namba 2 of course kuna competition, kuna Kibwana, kuna Israel Mwenda, lakini toka Israel Mwenda ametua Yanga naona amestick kwenye ile nafasi katika mechi kadha wa kadha na ameonyesha performance nzuri.
Israel Mwenda.
Nyota wa zamani wa Simba. Kwa hiyo huwezi kujua make mambo ya dabi haya unaweza kashangaa huyu bana alitoka Simba mimi na hivi unajua.
Aanze Kibwana.
Lakini mimi na predict kwamba atakuwa ni Israel Patrick Mwenda.
Israel.
Namba 3 atacheza Shadrack Isaka Boka. Of course 4 na 5 atacheza wale wale tu, Ibra Bacca pamoja na Dickson Job. Maana sioni nafasi yoyote ya Mwamnyeto kuweza kuaminiwa kwenye mechi kama hii. Niwe kabisa hawezi, umeelewa bwana? Sababu hapa hii kumbuka ni mechi ambayo inaenda kuamua nani bingwa msimu huu, umeelewa?
Kabisa.
Ni kama fainali fulani hivi.
Isiyo rasmi.
Ukija isiyo rasmi na kombe linakuwepo pale.
Okay.
Ukija kwenye namba 6 atacheza Khalid Aucho, namba 8 atacheza Mudathir Yahya Abbas. Kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji naona zaidi akicheza Clatous Chota Chama kwenye namba 10.
Okay.
Yes, kisha namba 7 atacheza Pacome Zouzoua, namba 11 atacheza Maxi Mpia Nzengeli. Of course hao watakuwa wana rotate rotate sababu ni viungo washambuliaji. Umeelewa? Sio mawinga pase, ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo wanakuwa wana utaratibu wa ku interchange. Kuna muda utamkuta Pacome kulia, kuna muda utamkuta katikati, kuna muda utamkuta Nzengeli katikati, kuna muda utamkuta kushoto. Ya kutokana na kwamba wanapenda kutumia viungo washambuliaji na inawalipa. Ukija kwenye namba 9 Prince Dube hatakuwa available, kwa hiyo naona akisimama pale Clement Mzize kama standing striker pale, na mfumo wao mama wa 4-2-3-1 utaendelea kuaminika kama kawaida kama ambavyo wamekuwa wakiutumia.
Clement
Yeah, hichi ndio kikosi ambacho Yanga Young Africans wenyewe wanaitwa wataanza nacho katika dabi ya Kariakoo.
Kikosi cha ushindi.
Ukija kwa mnyama Simba Sports Club. Mnyama Simba Sports Club nafikiri ataanza Musa Pinpin Camara, haina ubishi. Amekuwa na performance nzuri sana katika mechi ambazo amecheza. Golini ataanza pale, lakini kwenye namba 2 atacheza Shomari Kapombe. Namba 3 atacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwenye mabeki wa kati, kwa sababu naamini Abdulrazak Hamza hatakuwa na nafasi ya kuweza kuanza katika huu mchezo, naamini watacheza zaidi Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh.
Okay.
Kwenye namba 6 Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma, unajua ni mchezaji mzuri sana. Ya, na naamini atatoa kitu kikubwa sana kwenye huu mchezo. Atapatana na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la katikati.
Mashafu ile ile.
Ile ile. Kwenye namba 10 atacheza Jean Charles Ahoua. Kwenye namba 7 atacheza Kibu Dennis Prosper, namba 11 Elie Mpanzu, namba 9 atacheza Steven Desse Mukwala.
Mukwala anaanza.
Of course Mukwala anaanza kesho, piga ua garagaza, pangusa.
Maana hapo pamekuwa pana kitendawili sana kaka.
Fadlu kesho anamwanzisha. Unajua hiyo ni jambo rahisi. Katika michezo ambayo Fadlu amekuwa akihitaji ushindi, mara nyingi si ili upate ushindi si lazima ufunge mabao.
Lazima
Katika mechi ambayo Fadlu anahitaji mabao, chunguza, mara nyingi amekuwa akimwanzisha Mukwala.
Mukwala.
Nafikiri bahati mbaya mashabiki wengi wa Kitanzania hawaelewi na hawapendi sana kuvisikia. Wao wanataka vile vitu pashale pashale, sijui kafanya hivi nini.
Vitu laini laini,
Kwa hiyo mwisho wa siku unabidi uishi nao hivyo hivyo wanavyotaka.
siasa nyingi
Siasa siasa za hapa na pale, basi ni vitu ambavyo wao wanapenda, lakini hivi ndio vitakuwa vikosi vya mnyama na Young Africans.
na ndani ya dakika 90 unayaona magoli au ndo mchezo unaouona kwa namna ambavyo vikosi vilivyo utakuwa na ugumu wa aina yake?
Kaka, katika huu mchezo mi naona penati. Penati zipo. Penati kama hazipo basi ipo.
Zipo
Niamini mimi kaka, penati ipo.
penati, lakini hakuna VAR.
Ipo. Sababu VAR nini? VAR ni kuhakikisha, kuhakiki tu. Umeelewa? Waamuzi wao na maamuzi yao pia. VAR ipo, VAR ipo, lakini penati naiona. Umeelewa? Penati naiona.
Unaiona na unaziona.
Kwa inaweza ikawepo zaidi ya moja, lakini si kirahisi. Lakini kuwepo penalty ndani ya dakika 90 naiona. Yes, penalty naiona. Kutokana na nature ya timu zote mbili zinavyokutana, aggressiveness, matumizi ya nguvu yaliyopitiliza.
Okay.
Kuna muda mwingine wachezaji wanatumia maguvu katika sehemu ambayo sio necessary na kusababisha fouls ambazo zinazalishwa kwenye maeneo hatari. Kwa hiyo hii tu peke yake nasema kwamba itawa cost. Sawa, eh? Timu yoyote ambayo itajichanganya kwenye penalty area, Amin Mohamed anafunika ndugu yangu.
Ni Heavyweight Dula akatupitisha kwenye vikosi vyote vya timu mbili, Young Africans na Simba Sports. Yeye anavyo tazama kwa vikosi hivyo, nafasi ya matuta itakuwepo ndani ya dakika 90. Sasa sisi jukumu letu ni kusubiri tu saa 11. Kama hutofika uwanja wa Benjamin Mkapa, kaa kwenye runinga yako ushuhudie mtanange wa aina yake, huku mwanamwali akiwepo pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Utakuwepo uwanjani kaka?
Of course nitakuwepo, lazima, muhimu.
Lazima, muhimu. Basi kama Heavyweight atakuwepo, basi hakikisha tu unajaza bando lako ili tuwe tuna mengi ya kuyatazama kwenye mitandao mara baada ya zile dakika 90 kumalizika. Kwa hapa tunaweka nukta, tukutane Benjamin William Mkapa, Lupaso Machinjio. Majina yamekuwa mengi mengi na tutakwenda kujua hatima ya safari hii ni kwamba dabi inakwenda kutoa bingwa wa msimu 24 25. Kutakuwa kuna raha ya aina yake, usikose. Asalamu alaykum.